Kilio, huzuni na simanzi zikiambatana na masaibu maradufu. Wakazi wa kijiji cha Riuki katika kaunti ya Kiambu wakiomboleza mauti ya wenzao huku wakistaajabu kioja kilichowafika watu hao.
Mimi nilikuwa nauza huku pande ya mbele huku kwa pombe. Sasa nikasikia nduru huko nyuma. Mimi kutoka nikaenda kwenda nikapata hakuna mtu kwa babu huku. Kwenda hivi nyuma mimi napata wanachapa watu hao vijana hapo hivyo.
Inaripotiwa kuwa kizaazaa hicho kilizuka pale vijana hao wanaotambulika kama James Mburu na Peter Mboro waliposhindwa kulipa bili ya shilingi 170 baada ya kubugia pombe katika baa hilo.
Lakini vile nilikuja hapa niliambiwa mwenye kilabu na watchman ndio waliua hiyo kijana yangu, na wameua wakiwa wawili, ni 170 walikuwa wakitishwa na ndio walifanya awawe.
Polisi sasa wameanza uchunguzi ili kuthibitisha chanzo cha mauaji hayo ya kinyama, huku wakiwatafuta mwenye baa hilo pamoja na mlinzi wake wanaodaiwa kuwa washukiwa wa mauaji hayo.
Bado tunachunguza kisa ya mauaji ni nini, kwa sababu tunataka kujua ukweli mahali ilikuwa. Ile ripoti pia tulipewa, ndio tunachunguza, ndio hatua kamili ichukuliwe.
Hassan Farah, Citizen Nipashe.